Uhali gani mpenzi mtazamaji? Leo katika meza yetu ya habari tunayo habari inayomhusu makamu wa rais Dr. Philip Mpango, ambapo wengi tunafahamu ya kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya aliweza kumtaja katika kesi ya ugaidi inayomkabili. Lakini baada ya Lengai Ole Sabaya kumtaja makamu huyo, hatukuweza kuona hatua au maamuzi ya Dr. Philip Mpango juu ya kutajwa katika kesi ya ugaidi inayomkabili Lengai Ole Sabaya. Ukizingatia yeye sasa hivi ni mtu mkubwa, ni makamu wa rais na anaheshimika kiasi kwamba kitendo cha Lengai Ole Sabaya kumhusisha kwenye kesi ya ugaidi kimeweza kumvunjia heshima kubwa sana na watu wengi kuanza kutokumwamini makamu huyo wa rais, ambapo wengi walitaka ajiuzuru kwa kitendo hiki cha kuhusishwa katika kesi ya ugaidi. Sasa leo makamu huyo wa rais Dr. Philip Mpango ameweza kuchukua maamuzi magumu sana juu ya suala zima la kutajwa kuwa alihusika kumtuma Sabaya kufanya ugaidi. Nikusihi mpenzi mtazamaji, ungana nami mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata kujua maamuzi magumu aliyoyachukua makamu huyo wa rais Dr. Philip Mpango. Na kabla hatujaendelea, naomba kuambatanisha na kile ambacho Kigogo 2014 ameweza kuzungumza kumhusu makamu huyo wa rais Dr. Philip Mpango. Kupitia katika ukurasa wake wa Twitter, Kigogo aliweza kuposti picha ya Dr. Philip Mpango na kuandika maneno yaliyokuwa yakisomeka kama ifuatavyo: Hii nchi ya Tanzania, viongozi wetu wengi wanaangalia sana matumbo yao kuliko kuilinda thamani yao na kuilinda thamani ya Tanzania na Watanzania kwa ujumla. Eti kiongozi mkubwa kama Philip Mpango kutajwa kwenye kesi kubwa kama ile, lakini bado yupo tu madarakani. Come on, kwani viongozi wa Tanzania wana nini? Hapo ingekuwa nchi za wenzetu, makamu angekuwa ameshajiuzuru, maana huko ni kuchafuliwa CV kabisa. Hayo ndiyo maneno ambayo Kigogo aliweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya kuiposti picha ya Dr. Philip Mpango. Lakini baada ya Kigogo kuposti posti hiyo, Watanzania pia waliweza kupata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya kile ambacho Kigogo ameweza kukizungumza kupitia katika ukurasa wake wa Twitter. Na maoni hayo yalikuwa kama ifuatavyo. Kuna mtu ameweza kucomment hapa na kusema ya kwamba Kigogo upo sahihi kabisa, hata sisi pia tunapenda iwe hivyo, yaani makamu huyu aweze kujiuzuru kulingana na kile ambacho kimeweza kumkuta baada ya kutajwa katika kesi ya Lengai Ole Sabaya. Lakini pia kitu kingine ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea lakini sioni kama anasaidia wananchi wake. Kwa hivyo ni heri tu angeweza kujiuzuru. Kwa mfano tunaona kodi zinaongezeka, makato ya simu yamekuwa makubwa, tozo zimekuwa nyingi. Yani Watanzania wanyonge tunanyongwa zaidi, lakini makamu yupo. Kwa hivyo sioni kitu cha msingi ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni bora aweze kujiuzuru. Kuna mwingine pia aliweza kucomment hapa na kusema kwamba yani mimi toka makamu wa rais aweze kuapishwa bungeni, kiukweli sijawahi kuona kitu kikubwa ambacho ameweza kutusaidia Watanzania. Kwa hivyo jambo jema ni kwamba mimi pia ningependa aweze kujiuzuru kwa sababu pia hatusaidii kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia hapa kuna mmoja aliweza kucomment na kusema kwamba Kigogo, hebu tuachie makamu wetu wa rais kwa sababu mimi sioni kosa alilolifanya, mimi naona yupo sahihi. Kwa hivyo Habari za wewe kumposti makamu wa rais na kuandika vitu ambavyo havieleweki na kutaka aweze kujiuzuru eti kwa sababu ametajwa kwenye kesi ya Sabaya ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu sikiafiki na sijakipenda. Kwa hivyo achana kabisa na makamu wetu wa rais. Kitu kingine pia wewe unapenda sana kuchochea na kuleta machafuko, yani kutaka kusababisha watu washindwe kuelewana na watu washindwe kuelewa viongozi wao, kitu ambacho mimi niko tofauti na wewe na nitaendelea kuwa tofauti na wewe miaka yote. Kuna mwingine pia aliweza kucomment hapa na kusema kwamba ni kweli viongozi wengi ni wachumia tumbo. Mimi pia niliwaza labda pengine anaweza akajiuzuru, kumbe hamna, eti bado yupo, kitu ambacho bado kinanishangaza. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba yani Kigogo na kuelewaga sana, hujawahi kuniangusha hata kidogo. Lakini pia kuna mwingine aliweza kucomment na kusema kwamba shida sio kujiuzuru, shida ni kuangalia changamoto za Watanzania, lakini mimi sijawahi kuona alichokifanya tangu ateuliwe kuwa makamu. Kwa hivyo bado Watanzania tunateseka sana. Mimi ningetegemea kuona labda pengine angefanya wonders kulingana na changamoto ambazo Watanzania wengi zinatukumba. Kwa mfano tumeweza kuona tozo, lakini naye pia ameweza kuonekana akikazia msumari, yani akikandamiza kwamba tozo tunatakiwa tutoe tozo kwa namna hiyo, tunatakiwa tutoe kodi kwa muundo wa tozo ama mfumo wa tozo, kitu ambacho bado kinazidi kutukera Watanzania wengi na kutuchanganya. Kwa hivyo ingelikuwa vyema sana angeliweza kusimama kidete na kuweza kututetea na kuweza kutafuta kuweza kushauri viongozi wengine wa juu waweze kutafuta mfumo mwingine wa kuweza kukusanya kodi kuliko kukusanya kodi kwa njia ya tozo za miamala. Hicho kitu bado mimi kinanikera. Kwa hivyo bado sioni wanachokifanya. Hayo ndio yalikuwa maoni ya Watanzania juu ya kile ambacho Kigogo 2014 aliweza kukiposti kupitia katika ukurasa wake wa Twitter. Je, ni yapi maoni yako ewe mwana Bisan Online Media? Unaweza ukatuachia hapo chini kwenye upande wa comment section kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea siku hii ya leo. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umekuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, na wewe pia ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe Bisan Online Media na kutufuatilia kwa ukaribu sana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.